Edwin Lekariap ambaye alitawazwa hii leo kwa mujibu wa tamaduni za jamii hii. Lakini je, jamii hii hutumia utaratibu upi kumchagua kiongozi wao? Sheila Chelangat ana mengi zaidi.
Kaunti hii ya Baringo ni nyumbani kwa jamii ya Ilchamus ama ukipenda Njems, na kulingana na sensa ya mwisho jamii hiyo ina takriban watu 40,000 nchini, wakiwa ni kati ya jamii zilizo na idadi ndogo nchini. Jamii hii bado inafuata tamaduni zao za kale katika kumchagua kiongozi au msemaji wao. Mchakato huu wa kumtafuta kiongozi wao huanza na wazee wao kumchagua mtu ambaye ni mwadilifu katika jamii.
Haijalishi ya kwamba huyu kiongozi ni mdogo, miaka yake ni mchache au umri yake ni gani.
Aliyechaguliwa wakati huu akiwa ni Edwin Lekariap, na sherehe ya kwanza ya kumtawaza ikaanza. Wazee hawa wanampa baraka zao.
Rika yake apee sisi huyu, kwa sababu tukichukua bila wao kupenda atakuwa tumefanya makosa.
Ila si hayo tu, sherehe ya pili hufanyika kwenye zizi la ng'ombe kuashiria kuwa mteule sasa ni mzee, ikizingatiwa kwamba jamii hii hufanya tamaduni zao za tohara kwa kupita ndani ya zizi la ng'ombe. Baada ya hapo kiongozi huyu anapokezwa zana za uongozi ikiwemo kiti hiki, vazi hili na mkuki.
Tuko na mkuki, tuko na ngao na ile na fimbo pia ambayo anaongoza watu. Fimbo hii saa ni kama ya mali tu. Rungu ni ya kuongoza jamii mzima. Ngao ni ya kukinga sababu hata hatukosi kuwa na madui.
Kulingana na wazee wa jamii hii, cheo hiki si cha kisiasa.
Hii position sasa ni ya coordinate hawa na kuhakikisha kuwa hiyo kazi ya kusaidia Ilchamus either kama siasa ama religious ama social ama through the professional line inafanyika.
Sasa wana matumaini kuwa kiongozi huyu mpya atashughulikia maslahi yao. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Na taarifa yake Sheila Chelangat.